Topic namba 75, jinsi ya kuwa kiongozi mwenye ufanisi katika uongozi wa mabalozi wa GCV. Wanachama mashuhuri wa jamii yetu ya PiNetwork, hasa ndani ya jumuiya ya GCV, tumetengeneza mfumo thabiti wa mabalozi wa GCV. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba baadhi ya mabalozi wetu huenda bado hawajapata uzoefu wa uongozi wa kutosha unaohitajika kwa ajili ya usimamizi wa jamii kwa ufanisi. Tunapolenga kukua kwa kasi katika nchi mbalimbali na maeneo ya ndani, tunawaalika pioneers wengi zaidi kujiunga nasi ili kutimiza majukumu yetu ya kielimu na kiikolojia. Nafasi ya mkuu wa mabalozi wa GCV ni muhimu katika kutambua na kulea viongozi wenye uwezo ndani ya jumuiya yetu ili kuimarisha mfumo wetu wa GCV na mfumo wa elimu. Ili kutoa mwanga juu ya uongozi wenye mafanikio, ningependa kutoa mfano wa mfalme mashuhuri wa Kichina kutoka ufalme wa Shu katika kipindi cha Falme Tatu. Natumaini mabalozi wetu wa GCV wataweza kupata mafunzo muhimu kutoka kwenye hadithi hii ya kihistoria. Liu Bei, mtu mashuhuri katika kipindi cha Falme Tatu, alichukua jukumu kubwa katika kuanzisha ufalme wa Shu akishirikiana na ufalme wa Wu na ufalme wa Wei. Tofauti na wenzake, Cao Cao na Sun Quan, Liu Bei hakuwa na rasilimali kubwa za kifedha au maeneo makubwa ya ardhi. Aidha, huenda hakuwa bora sana katika mikakati au maarifa ikilinganishwa na wenzake. Hata hivyo, Liu Bei alijulikana kwa uaminifu, uadilifu na uwezo wake wa kujenga mahusiano thabiti. Mkazo wake katika mtaji wa watu ulimtofautisha kama kiongozi na kanuni kadhaa muhimu zinaweza kuangaziwa. Moja, kutambua vipaji na kazi za kimkakati. Kiongozi mwenye mafanikio anapaswa kwanza kujitathmini kisha ajitahidi kuelewa nguvu na udhaifu wa wanachama wa timu yake. Badala ya kuchukua majukumu yote, kiongozi bora hutambua vipaji vya kipekee vya kila mtu, huwapa nafasi sahihi na kuwawezesha kutumia uwezo wao wote. Liu Bei alidhihirisha mbinu hii kwa kuwaweka watu kama Guan Yu, Zhang Fei na Zhao Yun katika nafasi zilizolingana na nguvu zao, na hivyo kusababisha ushindi mwingi kwa Shu. Mkuu wa mabalozi wa GCV anapaswa kutambua mafanikio ya wasaidizi wake au timu yake ili kuwahamasisha kufanya kazi kwa bidii zaidi. Mbili, kujenga uaminifu na uwezeshaji. Ingawa Liu Bei huenda hakuwa na mikakati bora kama Cao Cao au Sun Quan, alifaulu kutumia ujuzi wa wale waliomzunguka. Uwezo wake wa kuamini maafisa wake wa kiraia na kijeshi huku akiwawezesha kufanya maamuzi ulikuwa wa umuhimu mkubwa. Kwa mfano, baada ya kumsihi Zhuge Liang kwa dhati, Liu Bei alimpa mamlaka makubwa ya kijeshi na kumpa fursa ya kuonyesha uwezo wake wa uongozi wa kipekee. Uaminifu na uhuru ni muhimu sana. Kiongozi mzuri anapaswa kuwawezesha wasaidizi wake huku akiwapa mwongozo sahihi na msaada. Wakati viongozi wanapojilimbikizia madaraka na hawako tayari kugawa, inaweza kusababisha migogoro kati ya wanachama wa timu wanaposhindania udhibiti. Tatu, kuonyesha wema na uaminifu. Wema na ukarimu wa Liu Bei vilisimama kwa dhahiri katika safari yake ya uongozi. Kwa kushiriki changamoto na mafanikio na wasaidizi wake, aliimarisha uaminifu na kujitolea miongoni mwa wafuasi wake. Tofauti na viongozi wengine ambao wanaweza kuonyesha chuki kwa wafuasi wao wakati wa mafanikio, Liu Bei alibaki mwaminifu kwa kuwaheshimu na kuwathamini wengine, jambo lililovutia watu wenye vipaji waliotaka kujiunga naye. Nne, kuhimiza umoja na ushirikiano. Kufanikisha malengo makubwa kunahitaji ushirikiano na mtazamo wa umoja. Uaminifu wa Liu Bei kwa marafiki zake na uaminifu kwa timu yake vilikuwa alama za uongozi wake. Kwa kudumisha ahadi ya kulea mahusiano wakati wa nyakati nzuri na ngumu, alipata heshima na kuvutia wengi waliotaka kujumuika na maono yake. Mkuu wa mabalozi wa GCV anapaswa kuzingatia kuimarisha umoja na ushirikiano badala ya kushughulika na mambo madogo madogo. Umoja wa jumuiya yetu ya GCV ni muhimu. Ikiwa mkuu wa mabalozi wa GCV hataunga mkono timu yake ipasavyo, migogoro inaweza kutokea ambayo inaweza kuathiri ufanisi wetu. Ni muhimu kukumbuka kwamba tumeungana kwa ajili ya GCV, si kwa ajili ya kutafuta umaarufu wa mtu binafsi au ajenda binafsi. Kwa hivyo, mkuu wa mabalozi wa GCV anapaswa kufanya maamuzi kulingana na kanuni za umoja wa GCV pekee na kuepuka kutafuta umaarufu au madaraka kwa jina la umoja. Hitimisho, Liu Bei ni mfano hai wa nguvu ya uelewa, huruma na uwezeshaji katika uongozi. Kwa kuwajali na kuwaheshimu watu aliowaongoza, alijenga mazingira yenye mchango mkubwa kwa ukuaji na maendeleo, akipata uaminifu wa timu yake na hatimaye kuunda ushirikiano thabiti. Mfano huu ni ukumbusho muhimu kwamba uongozi mzuri unatokana na kujenga mahusiano yenye maana, kuwawezesha wengine na kukuza jamii imara na yenye mshikamano ya GCV. Ninawahimiza wakuu Wote wa mabalozi wa GCV kusoma somo hili kwa kina na kulijumuisha katika mazoea yenu ya kila siku ya usimamizi. Viongozi wanapaswa kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi huru bila kushawishiwa na maoni ya wengine. Aidha, viongozi wanapaswa kubaki makini na kutozidiwa na kelele za nje, kuwa na malengo, kuonyesha uvumilivu na kuwa na uwezo wa kustahimili changamoto bila kuathiriwa kihisia ni sifa muhimu kwa uongozi wenye mafanikio. Viongozi wazuri ni wenye kuzingatia, wana uwezo wa kutambua matatizo na hatari zinazoweza kutokea, na wanachukua hatua kuzuia athari mbaya kwa jumuiya.